Mimi naitwa Dativa Daudi, nilipata fistula baada ya mwezi wa sita, kuanzia mwezi wa sita ilikuwa tarehe 8. Nilikuwa na ujauzito, nikaenda nikafanyiwa operesheni, ndo mtoto ikawa bahati mbaya. Baada ya hapo hapo ndo nikatoka na mikojo, hata mtoto sikumuona. Haya, baada ya hapo tulivyoondoka, yule mamangu mzazi akachukuliwa, kaenda wakamshika wakamweka ndani, wakasema kwamba umemchelewesha mgonjwa, wakatozwa faini 100,000 kwamba amemchelewesha mgonjwa. Na mimi nikafanyiwa kule operesheni, mtoto nikakosa, ndo haya matatizo nikayapata. Nilikaa hapo Dodoma siku 16 tukaruhusiwa. Nikarudi nyumbani, nilikaa wiki moja ndo nikarudi tena Dodoma. Hata hivyo nikawa naogopa kufika pale hospitali. Nikarudi hivyo hivyo Dodoma na nyuzi zangu, ndo nikatolewa huko nyuzi Dodoma. Ndo nikarudi na mikojo yangu, nikaendelea kukaa nahangaika hivyo hivyo na mpira wangu. Nilienda tena nikabadilishwa ule mpira mara moja. Nilikaa mwezi wa 7 nikamaliza wa 8, tarehe 27 ndo nikaenda Dar es Salaam. Baada ya kwenda Dar es Salaam ndo nikapatiwa huduma, wakanifanyia operesheni ndogo, ilishindikana. Walirudia wakanifanyia ile kubwa, ndo nikapata uafadhali, lakini ilikuwa inatoka sio sana. Wakaniruhusu, wakasema nenda kakae nyumbani miezi 3 utakuja. Nikarudi baada ya kumaliza hii miezi 3 ndo nikawapata hawa huku, wakanitumia nauli, ndo maana nikaja huku. Lakini sasa hivi nimeshatibiwa, nimepona. Namshukuru Mungu.
Naitwa Ana Emmanuel Ulio. Ukoo wangu mimi ni Ana na Nyaro. Kwa kweli siwezi kuelewa wala sijui kujua kwamba ilikuwa ni ugonjwa gani. Kwa maana wakati umenianzia huu ugonjwa mwaka huu nasema ni wa 13. Hebu waanzie hesabu hapo, kwa maana ndio wasomaji ninyi. Mwaka huu ni wa 13. Ikaanza kidogo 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 kutoka na maji njia ya haja kubwa ya uzazi. Kidogo kidogo nikawa sina uwezo wa kujitibu. Nikawa mara nyingine naenda hospitali hizi za serikali, nikaenda kutibiwa tibiwa hivyo kidogo kidogo kila siku. Mara nyingine nikashindwa, mara nyingine nikauza mbuzi yangu hapo, nikaenda nikashindwa, nikarudi nyuma. Mara nyingine nikaenda nikauza vifaranga vangu hapo, ninaenda bado. Kitu nimefanikiwa ni kwamba nilikuwa nimeshindwa sana huku kwenye haja kubwa huku, lakini hata kikiuma sasa hakiumi kama kule nilipotoka. Naona kimetulia, si chanzo cha kule. Kule nyuma nilikuwa siwezi kukaa, siwezi kulala, siwezi hata. Lakini sasa hivi hata kikiamuka kinauma tu, lakini si kama kule mwisho. Inanisaidia hicho. Niwashukuru kwa sababu ya kunipokea na kwa sababu ya kunilisha vizuri, sina hela yangu, sina nini. Ninawashukuru kwa kila jambo. Nimefika hapa nikapewa sabuni, mswaki, mafuta ya kujipaka na chakula. Kinyewe ninaombea Mungu awabariki, na hapa Kivulini Mungu awashikilie hapo hapo, wawe na huo upendo wa zaidi ya hapo. Na ninawashukuru kwa sababu Kivulini nimekuja sina hata nauli, lakini wananipokea na kwenda kunishukua. Na sasa hivi huko huko nachokopa hiyo nauli wananirudishia, nirudishie mwenzake huko nilipotoka. Kwa hiyo kweli hiyo ni pongezi nawapa kubwa. Naombea kwa maana Mungu ni Mungu juu ya maisha yao, alafu Mungu ni mwema wakati wote wa maisha yetu.
Kwa majina naitwa Musa Elihuruma Laiza, ni mhudumu wa afya katika hospitali ya Kivulini Maternity Centre. Nipo nahudumia wagonjwa wa fistula, na kiufupi tunapozungumzia ugonjwa wa fistula tunamaanisha kwamba ni ile hali anayepata mama baada ya kujifungua, na dalili yake kubwa ni pale anapotokwa na mkojo au haja kubwa au vyote kwa pamoja.
Kwa hiyo na mimi nimekuwa mdau wa kwenda nje ya mkoa kutafuta wagonjwa hawa ili kwamba tuje kuwatibu hapa katika hospitali yetu. Changamoto kubwa tunayoipata huko vijijini ni kwamba bado elimu haijafika vizuri. Kwa hiyo wagonjwa hawa wanajificha sana, kwa hiyo kuwapata inakuwa ni kazi ngumu mno. Kwa hiyo tunachokifanya huwa ni kutoa elimu ili kusudi wao wagonjwa wajitokeze. Kwa sababu huko vijijini wagonjwa hawa wanajua huu ugonjwa ni ugonjwa unaotokana na kulogwa. Kwa hiyo wengi wanaenda kwa waganga, kwa hiyo wanaenda kudanganywa kule ambapo hawawezi kupona. Kwa hiyo huwa tunatumia nguvu kubwa sana kutoa elimu ili hao wagonjwa wajitokeze. Na huwa tunawatumia sana hao viongozi kwa sababu hata hivyo ukienda kwamba wewe unatoka mikoani unaenda kutoa elimu, saa ingine wanaweza wakasema kwamba pia na wewe unaenda kwa loga. Kwa hiyo tunajieleza vizuri kwamba sisi tunafanya nini kwa viongozi hawa ili waweze kutusindikiza kwenda kutoa elimu nao ili watuamini na kuambia kwamba ugonjwa huu sio wa kulogwa bali ni ugonjwa unaotokana na uchungu wa muda mrefu. Kwa hiyo wengine wanatuelewa na ndivyo tunavyowapata hawa wagonjwa. Lakini kingine, changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni kwenye usafiri, kwa sababu kule ni vijijini sana. Kwa hiyo hasa kipindi cha mvua kuna sehemu ambapo hatuwezi kufika. Lakini hata enzi za kiangazi kuna baadhi ya sehemu ambapo hapafikiki kabisa kwa sababu ya miundombinu. Kwa hiyo huwa saa nyingine tunatumia pikipiki kuwafikia wagonjwa hao ili kwenda kuwapata. Kwa hiyo hayo ndio tunayaona huko vijijini. Baada ya matokeo kwa wagonjwa, yaani kiukweli kwa wagonjwa matokeo huwa ni mazuri kwa sababu wengi wanapona, na baadaye hawa hao ndio tunatumia kama mabalozi kwenda kutoa elimu kwamba walipotoka na walipofikia. Maana wengi wanakuja wanatoka na mikojo au haja kubwa bila kujizuia, lakini wanakuja wanapata matibabu kwa amani, kwa upendo, kwa sababu wagonjwa pia ni wagonjwa ambao wanahitaji ukaribu sana. Kwa hiyo wakipona tunafurahi pia na wao wanafurahi, na wale wale ndio wanakuwa mabalozi wetu kule vijijini. Kwa hiyo wakienda kule wanaenda kuendelea kutoa elimu.